ZAKATUL FITR inafaa kutoa vipi, na ZAKATUL FITR wanapewa nani, na kiwango chake ni kiasi gani? Kwanza, ZAKATUL FITR ni kama zaka zingine, ila hii yahusu mwili wako, zaka ya mwili ya kutoharisha mwili wako. Zaka zile zingine zinatoharisha mali yako, na ndio maana ZAKATUL FITR inawajibika kwa mtoto aliyezaliwa hata kama ni dakika 5 kabla ya jua kuzama siku ya mwisho ya Ramadhani, kisha akafa baada ya dakika 5 jua lishazama, huyo anatolewa ZAKATUL FITR, kwa sababu hiyo ni zaka ya mwili na inawajibika kwa kila mtu. Wala watu wengine wanajisifu kwamba sisi kazi yetu ni kupokea tu, hatutoi. Sio sawa. ZAKATUL FITR inatolewa katika chakula kinachotumika katika mji ule. Kwa mfano hapa chakula maalumu ni mchele, ni mamoja ikipikwa ubwabwa au biriani au wali au nini chochote kile, lakini mchele unatolewa sio mpunga, na kiwango chake ni kilo 2.5. Na mchele unataka utoe ni ule ambao ukipewa wewe utaupokea, usitoe chenga za kutengenezea kitumbua. Wewe ukipewa utapokea, lakini unafumba macho kidogo. Utoe mchele mzuri, na inaruhusiwa kutoa tangu mwezi mosi kwa kutanguliza, na unaruhusiwa kutoa thamani yake. Kama itakuwa ni 3,000 kwa mfano, basi hesabu yake itakuwa ni shilingi 7,500 kwa mtu mmoja. Na Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu ndiye aliyesema, anaitwa Imamu al-A'zam, ndio imamu mkubwa katika Uislamu. Yeye huyu ndio aliyokuwa amejawizisha kutoa thamani. Imam Shafi ametaka lazima itolewe kile chakula, lakini hali za mtu na za watu tunavyoishi, kwa mfano kama mimi ningekuwa nastahiki kupewa zaka, watu 10 wameniletea mchele, nitaufanya nini? Sina kitoweo na ni siku ya Idi tena. Kwa hiyo Imamu Abu Hanifa ametupa njia kwamba unaweza kutoa thamani kilo 2.5 au thamani yake, inategemea na mahali ulipo. Kama hapa Dar es Salaam mjini, bei ya mchele mzuri ni 3,000. Sehemu nyingine itakuwa ni rahisi, kwa sababu huko ndo wanakolima. Wanaopewa ZAKATUL FITR ni wale ambao wametajwa ndani ya Qur'ani, wanaopewa zaka ya kawaida. Lakini kwa hali yetu hapa sisi tuna mafungu mawili tu, yani kuna aina mbili ya watu, kuna maskini na kuna fakiri. Kwa hiyo hawa ndio wanaopewa ZAKATUL FITR, na katika hao watu wamependelea, wanavyuoni wamependelea wapewe watu ambao wanaswali, wapewe watu ambao wanasomesha watu katika madaris huko pembeni, wapewe watu ambao wanasoma boarding, wako boarding, wanafunzi hawana uwezo, na wengine ni mayatima na watu kama hawa, watu ambao anamwabudu Mwenyezi Mungu vile itakiwavyo, ndio mtu wa kumsapoti, ndio mtu wa kumpa. So unampa mtu shilingi 7,500 ndio siku ya sikukuu anaenda kulewa au anaenda kuvuta bangi. Sio mtu wa aina hiyo.